Babwe.
Mambo yakoje?
Ah, vipi? Niko fresh tu.
Lakini mimi nakuona ni kana kwamba uko na mawazo, shida wapi?
Mawazo nayo ndugu yangu. Unajua najaribu kutafakari maisha ya sasa na tumefikia yani. Hii maisha unajua hii maisha nikaa inataka kutulemea kidogo kule yani.
Aziniaje ndugu?
Najaribu kutafakari. Unajua watu husema hivi, Samaki akimeza ndoano, bahari yote humpa mzigo.
Samaki?
Ndio.
Unajaribu kumaanisha nini sasa hapo? Unajua sikuelewi.
Unajua hivi, unajua kwamba kosa ndogo inaweza athiri familia mzima ama maisha yako yote.
Acha nikuite kitako labda uweze kunieleza mengi.
Kuna vitu watu hawajui. Maisha haya ambayo tunaishi ya sasa ni maisha ya inafaa mtu ujitume,
Ndio.
mtu ukae na mwenzako vizuri.
Naam.
Lakini leo imenikuta nikiwa nimekaa hapa nikitafakari sana, ni kwa nini hao watu wakasema, ni kwa nini hao wahenga wakasema kuwa samaki akimeza ndoano bahari yote humpa mzigo. So kwa katika harakati za kwangu za kuchambua chambua vile, ndio nikagundua kuwa si samaki ni yule yule tu, hapana, kuna maana ingine tofauti pale.
Naam.
Ndio nikagundua kuwa tunafananisha mambo na, unajua sasa hivi venye tupo sasa hivi watu hukosea mtu, unaona, kosea mahali pale. So kuna yule ambaye mwenye amekosewa na yule mwenye amekosea.
Kweli kabisa.
Sasa kwa yule ambaye amekosewa anachukulia kwamba ni kitu yenye yani ilikuwa deep, unaona. Lakini mwenye amekosea pia naye kuna vile anaweza kuja ajirudie, then ajifanye ajirekebishe na maybe aombe msamaha kule. Ndio maana nikauliza, na kama basi samaki huyu akimeza zake ndoano, bahari yote humpa mzigo, ina maana hatufai kukosea wenzetu,
Nimekupata. Nimekupata ndugu yangu.
unanielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kwa hiyo tuwe makini sana na maamuzi tunayofanya, yale maamuzi yenye yasije yakatuadhiri maisha yetu yote.
Kabisa nimekuelewa.
Hapo ndio nimeona tu wacha tu nitafakari tu peke yangu nikiwa peke yangu, then nijue nini nitafanya.
Na usha tafakari ukajua jinsi ya unaweza fanya ama bado hujapata majibu kamili?
Majibu ninayo ya ile kitu yenye inafaa ni kwamba ile uamuzi ambao tutachukua, hata kama tutakosewa, tuchukue uamuzi ambao hautakuja kukidhi ama hautakuja kuadhiri familia zetu na pia na maisha yetu.
Nayo. Kabisa ndugu yangu.
Kesho uje hapa hapa, nitakupa zingine mingi. Sijui waonaje hiyo.
Kesho nitakufikia mapema, kwa sababu nimesoma mengi kutoka kwako, vile umeniambia mambo na samaki, bahari. Unajua hata vitu kama samaki, bahari, hapo sikuwa naelewa vizuri, but sasa venye umenieleza, kesho nitakufikia mapema.
Na usikose kusubscribe channel yangu pale ya YouTube, Presenter Jackson pale.
Asante ndugu yangu. Asante ndugu yangu.
Nashukuru.
Asante.
Okay,
Acha mimi nikaelekee yangu.
sawa sawa.
Nimeshukuru.
Okay,
Asante.
so nikifanya.